Karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo tunazungumzia moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa gospel. Nikimzungumzia Glory Emmanuel, miongoni mwa wasanii ambao ni wachanga, lakini mapokeo yake kwa Tanzania kiukweli yamekuwa ni mazuri sana, na mmoja wa watu ambao wako nyuma yake katika kumsimamia pamoja na Bahati ambaye ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Basi hongera sana kwa kile ambacho unakifanya.
Si shukrani sana.
Unajisikiaje kusimamia msanii wa kike afa anaimba gospel? Changamoto na urahisi pia kwake yeye kumsimamia iko vipi hasa?
Okay, naweza nikasema kuna kila kitu ama naweza nikabase kwenye upande zote mbili. Kuna changamoto lakini pia kuna urahisi pia. Labda nikianza kwenye changamoto, of course bado yeye ni mdogo na kwa hiyo manake bado anaendelea kujifunza kuimba, na tunavyojua sasa hivi kwenye tasnia hii ya uimbaji watu wengi wamekuwa wana vitu vingi ama vipaji, vile vipaji vyao vinakuwa ni vizuri, maanake hasa sasa kwenye swala la uimbaji nazungumzia hapo, mtu akiimba kuna namna ambavyo ukisikiliza unajisikia. Na of course zile nyimbo ambazo anaimba Glory ni nyimbo za gospel. Ya, kama tunavyojua sasa hivi waimbaji wengi wa nyimbo za gospel wanakuwa ni namna fulani wakiimba, hata mtu ambaye unasikia kuna namna una feel. Yeah, of course ni binti ambaye bado mdogo na anasoma na anajitahidi sana kwenye swala hili la uimbaji. Nikizungumzia hapo kwenye hizi changamoto, of course pia kwenye kumsimamia, maanake bado anaendelea kujifunza na tunaendelea kumtrain ili aweze kuwa vizuri zaidi. Lakini pia kwenye urahisi ni vile kwa sababu bado ni mdogo, kwa hiyo hata ukimfundisha ya ukimwelekeza anaelekea vizuri mpaka hivi sasa ya.
Mwelekeza. Ah, kuja.
Na mwaka jana nakumbuka mwishoni mwa mwaka jana aliweza kuachia video moja ambayo inaitwa Nenda na Mimi, ilikuwa ni live recording, na sasa hivi ameweza kuachia video nyingine ambayo inaitwa Nikumbuke. Yeah.
Okay, nataka nituzungumzie kwenye Nikumbuke hasa. Namna muziki wake ulivyoanza pia na mpaka sasa hivi. Mabadiliko yake, watu wanavyoendelea kumfuatilia pia. Unahisi ni kwa nini hasa Watanzania walikuwa wanampenda sana?
Yeah, of course ni kipaji. Yeah, Glory ni binti mdogo ambaye ana kipaji na kipaji chake ndicho ambacho kinafanya watu wengi waweze kushtuka. Na hata ukiangalia hii video ambayo imeweza kuachia hivi karibuni ya Nikumbuke, story kwanza ya ile nyimbo jinsi ilivyokuwa kwenye ile video, of course imewasisimua watu wengi. Ilikuwa na doubts nyingi ambazo unakumbuka tulipokuwa tunaachia zile short clip kwa ajili ya kwa ajili kwa taarifu watu ni kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa. Zileta doubts nyingi, wakiwa na wengine wanasema hiki, wengine wanazungumza vile kwamba ni binti ambaye ana kipaji, anaimba vizuri. So ni hivyo nafikiri.
Pengine hasa kwa mtu ambaye haifahamu Nikumbuke hasa. Ni nyimbo ambayo ujumbe wake hasa umelenga nini hasa?
Yeah, of course imebase kwenye maisha halisi ya ile story ya ile nyimbo imebase kwenye maisha halisi. Alikuwa ni binti ambaye anapitia mazingira magumu kwenye ile story. Na alikuwa ni binti ambaye anaishi na mama yake, na mama yake alikuwa ni mtu ambaye afahamu ama alikuwa ni mtu ambaye hajabase sana kwenye imani. Ya, alikuwa ni mtu ambaye anamnyanyasa binti, lakini hatimaye kidogo maisha yalibadilika baada ya kuguswa, maana naweza kusema sasa kwenye imani zaidi, baada ya kuguswa na Mungu, maisha yalibadilika. Yule binti maisha yake yalivyobadilika, alipata mtu wa kumsaidia. Ya, alipopata mtu wa kumsaidia, of course mama yake pia akajikuta sasa na yeye akaanza kubadilika kulingana na maisha ya binti ambavyo yaliweza kubadilika.
Sasa.
So ni story ambayo imeweza kuwagusa watu wengi na ilipata watu wengi kuweza kuzungumzia ni kwa namna gani binti aliweza kucreate ile story.
Sasa nataka tuzungumzie hili la mwisho pia.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo wasanii wakifanya pia kwenye muziki wa gospel hasa, moja ya vitu ambavyo vimeleta maneno mengi sana pamoja na hizi show pia. Msanii wa gospel mara nyingi wengine wanasema ni lazima ujitolee, mwingine anasema labda kuna nauli ambazo zitakuwa zilipwe pia. Pengine kwa nyinyi hasa kwa sasa hivi Glory ikihitajika sehemu yote ile kwa maana ya kufanya show ama performance na nini hasa mnachaji kiasi gani na au bado hivyo vitu hamjaviruhusu kwa sasa hivi?
Okay, of course kwa sababu kwanza ni binti ambaye anaendelea kujifunza. Kwa sasa hivi hatupo huko kwenye kuchaji. Sasa hivi kama akihitajika popote tunaruhusu kwenda kwa sababu pia anaendelea kujifunza. Kwa hiyo sasa hivi hakuna chaji yoyote ambayo inaweza ikatolewa kwa ajili ya kumhitaji yule binti. So anapopata nafasi, kwa sababu bado anaendelea na masomo, atakapopata nafasi ukimhitaji binti atakuwa ataruhusiwa tu kwenda kufanya huduma, maana ni kama huduma.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna hizo chaji kwa sababu bado tunaendelea kumtrain ili aendelee kuwa vizuri zaidi.
Tunazungumza kuhusu kwenye kuchaji. Tumeona baadhi ya wasanii wa Injili hasa, tumeona juzi Goodluck Gozbert.
Yes.
Miaka ya nyuma alikuwa alishia kwenda huko Arusha kwa mchungaji GeorDavie na akapewa zawadi ya gari pia. Na bahati mbaya ama niseme ni nini, alichoma hiyo gari. Nadhani story ulishuhudia pia.
Yes.
Unadhani hasa kuna ukweli kwa nyinyi ambao mnasimamia wasanii wa gospel kwamba inaweza ikatokea mtu akaenda kufanya show kama hivi performance akapewa zawadi na ikahusika katika kumchukua nyota, ama ni hizi taarifa ziko vipi hasa, na nyinyi ambao mnahusika katika huu muziki pia haya mambo yapo, ama kwa kweli unalizungumziaje?
Yeah, of course hivi vitu mimi kwa upande wangu nizungumze kwa upande wangu binafsi. Siwezi kusema kwamba hivyo vitu vipo kwa sababu mara nyingi ni vile vitu ni vya kiimani zaidi. So huwezi kujua undani wa mtu kwamba yeye yupoje, kama ana hivyo vitu ama hana. So of course watu wengi wanazungumza tu kulingana na, naweza kusema kwamba wanazungumza kulingana na mitazamo yao jinsi ambavyo wanaona, lakini naweza nikasema kwamba vinaweza vikawa vina ukweli ama havina ukweli, kwa sababu hatuwezi kujua siri ya mtu. Yeye binafsi yeye ndo anajua kama anafanya hivyo vitu ama hafanyi. Of course kwa nikizungumzia kwa Goodluck Gozbert ambaye kwa ile issue ambayo imeweza kutokea kupewa zawadi na akahusisha kwamba inaweza ikawa ile zawadi ilisababisha kwamba ikawa ni sababu ya yeye kuibiwa nyota. Kwa mtazamo wake yeye, kwa jinsi inawezekana alivyopewa zawadi kuna vitu aliviona. Of course ndo maana aliweza kuzungumzia ile issue nzima. So inawezekana kwa mtazamo wake yeye aliona kwamba kuna kitu ambacho yeye kilikuwa kinasababisha yeye ama kilimsababisha yeye kuchoma ile gari. So naweza nikasema hivyo kwamba inawezekana inategemea kulingana na mtu mwenyewe binafsi ambavyo umeweza kuangalia, ama nikimzungumzia Goodluck inategemea na yeye mwenyewe jinsi alivyoona ile zawadi ilimfanya nini, pengine naweza kusema hivyo.
Baada ya kupata.
Yeah, baada ya kuipata.
Oh.
Yeah.
Kuchoma ni sahihi, kuchoma gari zawadi ukipewa kwa mtumishi wa Mungu?
Of course kuchoma zawadi mimi binafsi naweza nikasema sio vyema, kwa sababu unajua unapochoma zawadi, zawadi ni kitu ambacho mtu anatoa pengine kwa moyo. Ama inawezekana mtu pengine kama ambavyo kwa mitazamo mingine ambavyo watu wengi wanaizungumza hivi sasa kwamba kwa mtu mwingine anaweza kukupa zawadi ikiashiria mambo mengine. Ila kwa mtazamo mwingine pia sio vizuri kuchoma zawadi, kwa sababu inawezekana kuna watu wengi ambao wanakupenda na pengine walikuwa wanatamani kukupa zawadi. Inawezekana isiwe kubwa ama inaweza ikawa kubwa, lakini kulingana na wewe jinsi ambavyo unapokea zawadi na jinsi ambavyo unaweza ukaitunza hiyo zawadi yako, zawadi ambayo umeweza kuipokea. So kuna jambo la kujifunza kupitia hivi vitu. Unapopewa zawadi sio kitu kizuri zaidi kufanya vile, hata kama pengine hata kama angeweza kuichoma ile gari, ila sio vyema labda angeonyesha kwenye mitandao ya kijamii, angefanya kimya kimya ili watu wengine wasione. Sawa, inawezekana kuna mtu mwingine alikuwa na nia ama alikuwa anataka kumpa kitu kingine, kitu kikubwa zaidi, ila kwa jinsi ambavyo aliona kwamba huyu unaweza kumpa kitu, akaleta kwenye imani zingine. So sio kitu kizuri, ama naweza kusema hivyo.
Okay, sasa.
Yeah.
La mwisho sasa, pengine watu ambao wataanza kumpata Glory pia Emmanuel, wanampataje sasa kupitia mitandao yake ya kijamii pia YouTube, Instagram na kote huko wanampataje sasa kwa sasa hivi?
Glory Emmanuel anapatikana kupitia mitandao mitatu, naweza nikasema hivyo. Anapatikana kupitia YouTube. Pale ukienda YouTube ukiandika Glory Emmanuel utampata pale, utakutana nyimbo zake zote ama kazi zake zote ambazo anazifanya. Lakini pia ukienda kwenye
Instagram.
Yeah, kwenye Instagram pia ana account yake pale, ukiandika Glory Emmanuel utakuta kazi zake. Lakini pia kuna challenge pia ambazo anazifanya pale utazikuta. Pia kuna watu mbalimbali ambao wanafanya zile challenge za nyimbo zake ziko pale, lakini pia na TikTok pia na account ya kwa jina lile la Glory Emmanuel.
Mimi natakia kila la heri katika kila ambacho unakisimamia.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sana.
Yes.